Kwingineko tunaarifiwa kwamba watu watano wamekamatwa akiwemo mwakilishi wadi wa Shanzu Allan Katana baada ya jaribio la kufanya maandamano hadi afisi za gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kutibuka. Maafisa wa polisi wanadai kuwa waandamanaji hao hawakuwa na kibali cha kukusanyika eneo la Makadara. Watano hao wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa. Naibu Gavana Francis Thoya anawataka waandamanaji hao wanaoshinikiza ardhi katika eneo la Kisauni kushughulikiwa kuwa na subira, akiahidi serikali ya kaunti itazuru eneo hilo na kushughulikia mgogoro huo.
Fund was made to law. So we've been questioning, mbona haisongi mbele, mbona haifanyi kazi, mbona kuna false promises, kuna ahadi za hewa. Two meetings tumemwita gavana Shanzu kwa ahadi yake mwenyewe, he did not come. Last week we were at the assembly, he did not see him.
Muhimu hii process ya mapping ianze kufanyika kila sub county, tusingoje mpaka I mean, masuala kama haya yaweze kutokea. Ya pili, wakati huu tunapata kuwa wale wanajiita mabwenyenye wanachukua advantage kwa swala la ardhi kuweza kutumia power of attorneys ambazo hazijakuwa registered kuweza kufurusha watu na kuweza pia kufanya maendeleo kwa mitaa kama vile Chuda.
Sidhani kama kuna swala lolote la kwamba tuna abscond. I think swala moja liko wazi ni hili, Bwana Kanga, kwamba wananchi wa Kisauni wana matatizo ya ardhi, na sidhani kuvurutana kutaleta suluhu. Kuvurutana huku hakutaleta suluhu, hakutakuwa na jibu. Jibu ni watu kukaa chini na kuangalia tunatatua vipi.